Mwaka 2023 marehemu aliumwa kulazwa hospitali ya rufaa Njombe na kugundulika na tatizo la mapafu na kupelekea kushindwa kupumua. Alihudumiwa na kupata nafuu na kurudi nyumbani. Mwaka 2023 tarehe 25 mwezi wa 12, baada ya kupata taarifa ya kifo cha baba yetu Enyasi Rafael Mungele, marehemu alizidiwa na kupelekwa hospitali ya rufaa Njombe na kugundulika ana shida ya presha ya kushuka. Alihudumiwa na kupewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa Mbeya kwa vipimo zaidi. Njiani ndipo umauti ulipomkuta. Mauti ulimkuta akiwa njiani akipelekwa huko alikopewa rufaa. Mwaka 2023 marehemu aliumwa kulazwa hospitali ya rufaa Njombe na kugundulika na tatizo la mapafu na kupelekea kushindwa kupumua. Alihudumiwa na kupata nafuu na kurudi nyumbani. Mwaka 2023 tarehe 25 mwezi wa 12, baada ya kupata taarifa ya kifo cha baba yetu Enyasi Rafael Mungele, marehemu alizidiwa na kupelekwa hospitali ya rufaa Njombe na kugundulika ana shida ya presha ya kushuka. Alihudumiwa na kupewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa Mbeya kwa vipimo zaidi. Njiani ndipo umauti ulipomkuta. Mauti ulimkuta akiwa njiani akipelekwa huko alikopewa rufaa.
Jana kuamkia saa 11 alfajiri nikapigiwa simu na balozi kwamba mama yenu ametuacha. Poleni sana. Lakini baada ya hapo nilitoa taarifa kwa viongozi wa ngazi ya juu akiwemo diwani, na diwani naye akatoa taarifa kwa mbunge, na ndio maana mmeona yuko hapa leo.
Kwa sisi kwa Njombe tuko watu 13,000, koo moja inaitwa Hongoji, tuko 13 kwa sensa mwaka 2020. Sasa hawa tukiwaacha hivi tunawaacha hewani, kwa wasipokuwa wanajua historia, maana yake hata utamaduni wa kwako utakuwa umeuficha. Kwa hiyo hawa wajukuu na baba zao au mama zao waendelee kuthaminiana. Hili tokeo linalotokea wengine hawatakuja kuliona katika maisha yao. Tunasema amekufa na mke wake kwa ajali, wameanguka kwenye pikipiki, wameanguka kwenye baskeli, wameanguka kwenye ndege, wameanguka sehemu mbalimbali, lakini hawa wanaumwa, wanazikwa kwa pamoja. Ni hii ni kazi ya Mungu, wala hakuna swali, wala hakuna swali hata moja kwamba sisi tumepata thawabu ya kuona kitu hiki pengine tusije kukiona. Hata wazee wetu wengine hawajawahi kuona watu wanaugua alafu wanakufa kwa pamoja na wanazikwa kwa wakati mmoja. Hii kwetu sisi tunaona kama Mwenyezi Mungu ametuoshea taa kwetu sisi katika ukoo wetu. Huyu mheshimiwa jina lake la mwisho ni Hongoli, lakini hapo katikati ni Mbanga. Huyu mheshimiwa tunayemzika sasa yuko Lupembe, anaitwa Lupembe. Lupembe huyu anaitwa Lupembe Hongoli. Huyu Lupembe Hongoli kitukuu chake ni Jola. Jola mnyosha mkono. Huyu ni kitukuu. Hao watu walizaliwa wawili, sio mbao mnatuteta, kumbe sisi ni wamoja. Huyu ni Lupembe, mimi ni Mbanga, lakini jina letu ni Hongoli.
Lakini ndugu zangu, kama kiongozi, nimesoma hapa Wafilipi 1 kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lakini kufa kama faida sio kwa kila mtu, sio kwa kila mtu, ni kwa wale ambao wameishi kwa kumtegemea Mungu, wameendelea kuwa na matendo mema.
Huyu kijana Inyasi ambaye nifungisha ndoa yao miaka mingi kidogo, na mke wake amefariki siku ya pili ya Christmas, ambayo pia ilikuwa siku ya ufunguzi wa ushirika mpya wa Yerusalemu. Si jambo rahisi sana kutokea kama ilivyotokea, kwamba watu ambao nilifungisha ndoa miaka mingi imepita, kila mtu alielekea na shughuli zao na wao waliendelea na maisha yao, halafu pia wamekuja kufariki kwa wakati mmoja, na mimi nimebahatika kuwazika.
Mimi ninasema namshukuru Mungu hata katika hilo. Si rahisi sana kutokea hivyo. Mimi nasema ilikuwa mpango wa Mungu kwamba mchungaji niliyewafungisha ndoa na mwisho niwazike. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Tatu katika familia tumezaliwa mapacha. Niliondoka asubuhi kwenda kanisani, nilikuwa nauguza wazee wangu takriban miezi miwili. Nilikuwa kwenda kanisani nikaaga wazazi wangu, wakasema bwana, sisi tunaendelea vizuri, uenda kanisani tuombee, tutaonana baadaye. Nilipo kanisani katika ibada, nikapigiwa simu ya kwanza nikakata, nikapigiwa simu ya pili nikakata, nikapigiwa simu ya tatu nikaona hii lazima kuna tatizo. Kwa nini mtu angani kupiga mara mbili mara tatu wakati anajaliwa Jumapili? Nikachukua namba ya simu nikahamisha simu ya pili kuja kuingiza nani nipigie simu nimtumie message, kwa sababu nilikuwa na kifurushi simu nyingine. Nilipokuingiza message nikaona namba jirani. Nikapiga message jirani kwamba nipo kanisani. Akanambia fanya haraka sana, baba yuko katika hali mbaya, uwai. Nikatoka nakimbia toka kanisani mpaka nyumbani. Na kukuta babangu yuko katika hali mbaya sana. Ikanilazimu kumchukua babangu na kumkimbiza hospitali. Lakini kwa bahati mbaya alipomkimbiza hospitali babangu alifia njiani katika miguu yangu na kusababisha miguu yangu pia kukosa nguvu, kizunguzungu na kichwa kuniuma. Nimerudi nyumbani, tumemhifadhi babangu mwenyewe pale mochwari Kibena. Tumerudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na maombolezo ya msiba. Tunafika mama tukaongea naye vizuri, akawa naye yuko katika hali nzuri, amelia kidogo. Lakini kwa bahati mbaya kuja dada alilia takriban masaa mawili na mimi nikiwepo. Ndipo pale mamangu naye akazidiwa akapata pressure. Ikabidi tumkimbize hospitali ya rufaa muda wa saa 12 jioni. Akalazwa, akapelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa ajili ya uangalizi kwa muda wa takriban masaa 6, na baadaye akahamishiwa kurudishwa katika wodi la wagonjwa wa kawaida. Tukaenda Jumatatu kumwangalia, Jumanne kumwangalia, alikuwa yuko anaendelea vizuri ingawa amewekwa oksijeni, alishindwa kuongea, anaangalia tu. Na mchana tukaenda kumwangalia, tukaona anacheka vizuri, amewekea oksijeni kidogo. Akaita watoto wangu wote njooni hapa, niwachape makofi matatu matatu kila mmoja. Akawa anamchapa kila mmoja makofi matatu huku anacheka na furahi. Sasa tulikuwa tujui kama ndio anatuaga. Kwa bahati mbaya mama yetu akaambiwa hali yake sio nzuri, akimbizwe rufaa Mbeya. Wakateuliwa watu kumkimbiza rufaa Mbeya, dadangu na baadhi ya watu wengine. Anavyoenda Mbeya, kwa bahati mbaya mida saa 2 alifia njiani, wakati anakimbizwa hospitali maeneo ya Igurusi. Hakika kifo kimeniuma, na hakika kweli hao watu walipendana sana. Alifungisha ndoa na mchungaji yule aliyowazika leo, alifungisha ndoa mwenyewe na leo amewazika mwenyewe. Hakika hii ni mipango ya Mungu.